Asante. Kwa majina naitwa Dastan Mkapa, ni meneja ofisi ya kanda ya Mashariki kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Leo tuko hapa katika jengo hili la ushirika kwa ajili ya kutoa elimu kwa kundi muhimu sana la watumiaji wa kati wa kemikali. Nikisema watumiaji au wanaohifadhi au wanaosambaza wakati ni wale ambao wananunua kwa wale wakubwa ambao wanaoingiza nchini. Kwa hiyo wao ni kama ni wakati hivi. Wanatumia kwa matumizi au wanatengeneza hizo kemikali kwa ajili ya mtumiaji wa mwisho sasa. Kwa hiyo lengo kubwa hasa, kwa sababu wao ndio wanakuwa karibu sana na jamii au Watanzania wale ambao wapo huko kama walaji wa pili wa hizi kemikali, ni kwamba wanatakiwa wajue kwamba madhara pamoja ya hizo kemikali ili wajilinde afya zao pamoja na wale wengine, lakini vile vile wanatakiwa walinde mazingira vile vile, kwa sababu ndio wanao sehemu kubwa sana wanaokutana na Watanzania ili kundi hapa. Sasa hilo ndio lengo kubwa, kwamba kwa ujumla lengo kubwa kulinda afya za binadamu pamoja na mazingira kwa kupitia hawa watu wakati wa kemikali.
Ni elimu gani ambayo umepata kisheria, matumizi au namna ya uhifadhi? Ni elimu gani ambayo umepata?
Elimu ambayo watakaoipata, kwanza wengi wao kwa kuwa bado walikuwa hawajui kwamba ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, kwa hiyo kwamba tumewapa uelewa kwamba kuna ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na shughuli zake ni zipi anazozifanya, ikiwepo mojawapo ni kusimamia hizo sheria kama tatu hivi za kusimamia na kudhibiti kemikali za viwandani na majumbani, lakini sheria hiyo ambayo imeunda ofisi ya mkemia mkuu wa serikali pamoja na majukumu yake, ikiwemo kuwa kituo cha kuratibu matukio yote ya kemikali na sumu zinazotokea hapa nchini, lakini sheria ya kusimamia na kudhibiti vinasaba vya binadamu na majumbani. Kwa hiyo kwamba watakuwa ni mabalozi wa kuitangaza ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, pamoja na kujua majukumu mbalimbali ya mkemia mkuu wa serikali, lakini vile vile wataelekezwa sheria mbalimbali zinazosimamia hizo kemikali wao wakiwa kama watumiaji wa kati, kama sheria hiyo niliyotaja ya kusimamia kemikali za viwandani inafanya vipi, kwamba inatakiwa wao wasajiliwe, wao wakaguliwe, wao na vibali mbalimbali. Kwa hiyo watapata uelewa wa sheria. Lakini vile vile kuna sheria ya pili ambayo watakayofundishwa hapa leo ni ya kudhibiti na kusimamia madawa ya kulevya. Tunajua hiyo ni muhimu kwa sababu kama nilivyosema wao wanakutana na jamii huko, kwa hiyo ni muhimu hizo kemikali ambazo wanazozitumia wanazozitengeneza zisije zikaingia katika mikono mibaya zikaharibu kizazi chetu kwa vijana kutumia kutengeneza madawa ya kulevya. Lakini vile vile kwa sababu ni kemikali, tunajua kemikali zina faida lakini zina madhara. Lakini watafundishwa hizo madhara ya kemikali. Na wakishafundishwa madhara ya kemikali, watafundishwa vile vile na alama zake, jinsi ya kutambua hayo madhara na nyaraka mbalimbali ambazo wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kujikinga ambazo zinaitwa kadi za usalama za kemikali. Lakini vile vile pamoja na kujifunza hayo madhara na jinsi ya kuyatambua, wataeleza sasa zile taratibu ili wasiingie katika mkono wa kuvunja sheria. Wataeleza taratibu zile za kusajiliwa zikoje na gharama zake na nini, lakini vile vile wataeleza na wajibu wao kwamba wanatakiwa waisaidie serikali vipi kule ambapo wanapokutana na wananchi. Kwamba wawe wanatoa taarifa, wawe kama ikitokea madhara, wawe wa kwanza kujua njia mbalimbali za kujikinga, na hata wale wasaidizi wao. Kwa hiyo sasa tuna imani kwamba kwa kuwapa elimu hawa watu ambao wanakutana na kundi kubwa, tutakuwa tumeliokoa taifa hili kwa kiasi kikubwa na kutimiza ile lengo la kulinda afya za binadamu pamoja na mazingira.
Kwa dakika chache, wito kwa wafanyabiashara na wauzaji wa kemikali hawa wakati.
Wito wangu naweza nikatoa kwanza kwa wale wafanyabiashara wakubwa wanawauzia hawa, wahakikishe kwamba wanawauzia watu ambao wanauelewa, kwa sababu ukimuuzia mtu wakati au mdogo ambaye haelewi jinsi ya kujikinga, ni sawasawa kama unaenda kuua kizazi chote kile ambacho kiko nyuma yake, kama ni nyumbani kwake na kadhalika. Lakini vile vile tunatoa wito kwa wale ambao wanaonunua hizi kemikali, wale wakati, kwamba wahakikishe kwamba wamefanya taratibu zote za kusajiliwa, kukaguliwa na kuwa na vibali mbalimbali. Hiyo itawasaidia kwamba watajua kwanza hayo madhara, kwa sababu wakikaguliwa wataelezwa taratibu mbalimbali, madhara, watapata elimu na kadhalika. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba Wale wakubwa wahakikishe kwamba wanauzia ambao wamesajiliwa na waelekeze kwamba kuna ofisi ya mkemia mkuu wa serikali inayosajili na inayotoa mafunzo, lakini hao wenyewe sasa ambao wapo labda ambao kwa leo hawapo, natoa wito kwamba waitafute mkemia mkuu wa serikali, yuko Tanzania nzima, kwenye ofisi mbalimbali watatupata tu ili wapate hiyo elimu, kwa sababu kemikali zina faida kubwa, lakini zina madhara makubwa sana vile vile.
Kwa majina naitwa Neema Eusebio Nyimbo, ni muuzaji ya kemikali na pia ni msambazaji, napatikana mtaa Kiungani na Nyamwezi gerezani Kariakoo. Nataka niwaambie hivi ndugu watazamaji na ndugu washiriki au mnaouza au mnaotazamia kuwa wajasiriamali, njoeni mchukue fursa kwa ajili ya kununua kemikali. Na ukishanunua kemikali na maana uwe tayari kwa ajili ya kujifunza. Utakapokuwa umejifunza utapata uhalali wa kupata vyeti ambavyo vitakusaidia hata kuuza kemikali yako au la sivyo kuuza product yako kwa njia rahisi, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo yanatokea kwa mtu. Kwa mfano kama vile hujarasimishwa kuwa halali jinsi ya kuuza hizo kemikali zako, kwanza hutowafikia watu wengi zaidi. Faida kubwa utakapofika mahali umeshafanya nini, umepewa, umesajiliwa na umefahamika kisheria kutoka kwenye ofisi ya mkemia, utapata kuwa na soko kubwa sana, kwa sababu itakusaidia kwenda mbele zaidi na utatambulika zaidi. Pia kitu kingine utapata namna, utajifunza jinsi ya kujizuia unapokutana na changamoto. Kwa mfano kemikali imekumwagikia, utafanya nini? Lakini ukija kujifunza ndani ya mkemia, kwenye ofisi ya mkemia mkuu, utajua namna kujizuia. Kumbe inabidi nivae gloves, inabidi nivae mask, inabidi nivae gumboot, inabidi niwe hivi. Kwa hiyo utajifunza mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo karibuni ndugu wajasiriamali, mje tujifunze kwa pamoja, tunajenga taifa letu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Evans Malipula na nasimamia uzalishaji wa rangi katika kiwanda ambacho nikianzisha. Napenda kujiita mjasiriamali mdogo kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Tumeanza mahali fulani, tunategemea kukua na kuwa na viwanda vikubwa kama ambavyo watu wengine wanafanya vizuri. GCLA waliweza kututaarifu kuhusu mafunzo haya, kuja kupata mafunzo ambayo yanatusaidia. Mafunzo haya yamekuwa ya muhimu kwetu kwa sababu tunatumia kemikali na hizi kemikali zisipoangaliwa vizuri zinaweza zikatumika vinginevyo kama silaha na watu wengine wakatumia kwenda kutengeneza madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunapewa mafunzo ambayo yanatuambia ni jinsi gani tunapaswa kuzisafirisha hizi kemikali, ni jinsi gani tunapaswa kuzitunza hizi kemikali, na jinsi gani tunapaswa kudispose hizi kemikali na kudhibiti hizi kemikali zisije zikaenda kwenye mikono ambayo sio salama. Kama ambavyo tumejifunza, tumetambua ya kwamba kama kemikali hizi zikienda kwenye mikono ambayo sio salama, watu wanaweza kutumia kemikali hizi kutengeneza madawa ya kulevya. Watu wengine wanaweza kutumia kemikali hizi kama silaha, wakatumia kama tindikali, akamwagia mtu akamdhuru mtu. Kwa hiyo sisi kama watumiaji katika uzalishaji wetu wa bidhaa tunapaswa kudhibiti tunapozinunua, kuhakikisha kwamba zinatumika kwa lengo maalum na zinaishia hapo, na hata kama zikibaki zinakuwa disposed kutokana na guidelines ambazo GCLA Tanzania wametupatia leo. Kwa hiyo hii semina ya leo kwetu imekuwa ni semina ya msingi sana, na naishukuru serikali kwa kutupatia nafasi hii, kwa sababu wangeweza kuendelea na shughuli zao, lakini wakaona ni muhimu wakatupatia semina hii ili watu wote tuende kwenda sawa. Tumetambua pia sheria mbalimbali ambazo zinatuguide na kuhakikisha kwamba tunatambulika. Hatufanyi tu kazi kienyeji, ila tunatambulika na serikali. Maana ikiwa hujatambulika, siku moja utafikiwa mahali hapo unapofanyia shughuli zako na watasema yawezekana unafanya shughuli ambazo ni batili. Lakini kama tunatambulika na mamlaka ya mkemia mkuu, basi yeye atakuwa ana database ambayo inatutambua ya kwamba mtu huyu amesajiliwa na ana cheti cha mkemia mkuu na anatambulika. Kwa hiyo hafanyi shughuli tofauti na ambazo zimesajiliwa katika database ya mkemia mkuu. Kwa hayo imekuwa ni mambo ya msingi ambayo nimeona leo, na nashukuru serikali kwa kutupatia nafasi hii pamoja na wafanyakazi wote wa GCLA, tunawashukuruni sana.